Ujambo na karibu tena mpendwa msikilizaji, mahali popote pale unapoendelea kusikiliza na kutegea sikio sauti hii. Hii ni sauti ya ndugu yako Imani Mcimbwa, kama kawaida, katika siri ya mambo yaliyofichika, na kwa ruhusa yake Loba Tete nade tena mbele zenu wapendwa wasikilizaji, na mada na kipindi ambacho tayari mzaliwa wa pili ambaye ni Zulula San ameshaiongelea. Na kabla sijaingia, kama kawaida, nyote mnajua kwamba tuna vitabu vyetu ambavyo vipo hapa, unaweza ukaviagiza kupitia leseditionzululasan.com. Mpendwa msikilizaji, ikiwa una uwezo wa kufanya hivyo, basi usisite, fanya hivyo mpendwa msikilizaji. Na kama jinsi mnavyojua wapendwa, nashukuru sana, nafurahi sana maana Loba kwa udhihirisho wa neema yake anaendelea kabisa kutusaidia ndugu zangu, na nilitoa wito wa kutosha zaidi sana kwenye mitandao ya kijamii kuwaambia wote sehemu yoyote ile ambayo mnapatikana ndugu zangu, ambao mmekubali kweli hii ya Loba Tete, ni muda sasa ambao umefika tunakusanyika pamoja. Yes, tunakusanyika pamoja, na nafikiri kwamba najua kwamba ni hali ambayo inasumbua walio wengi, maana wale wanaojiita kwamba ni wachungaji wameumia sana kuona kwamba tumeanza kukusanyika sehemu fulani, aza tunakutana pamoja katika kanisa la nyumbani, limewachoma zaidi sana, maana walifikiri kwamba tutabaki tu kwenye internet. No, sisi kikawaida tunafanya hivyo, watu wasiofuatilia wanaweza wakafuatilia, huwa tunafanya, lakini kwa Tanzania ni mara ya kwanza, lakini sehemu zingine tunafanya kawaida, tunakutana, hiyo ni kawaida. Kwa hiyo ni furaha sana, ni neema imoya ya hali ya juu ambapo Loba kupitia neno lake ameruhusu kwamba tuanze kufanya hizo kusanyiko, na ni jambo ambalo ni nzuri sana ndugu zangu. Kwa hiyo nafurahi sana, na wewe ambaye bado haujajiandikisha, kujiandikisha maana yake ni kwamba wapi ulipo, tukujue uko wapi ili tukuunganishe na wapendwa. Na kuna wengine ambao tayari wameshaandika ambao bado hawajapata majibu, tungali tunaweka kila kitu vizuri, lakini kutakuja watu ambao watafanya mazungumzo, waweza contact na nyinyi ndugu zangu, ili wapate kujua namna gani tutaendeleza mambo hayo. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi kwa nyota ambao mmeshajulisha ni mahali gani ambapo mupo tayari, tumesha hifadhi hayo yote. Kwa hiyo msijali, msijali. Na wengine ambao bado hawajafanya hivyo, basi fanyeni hivyo ndugu zangu, kwa sababu ni muda, sio muda tena wa kulala, ni muda wa kufanya nini? Ukweli utawale kama kawaida, uongo utoke, ukweli ubaki nafasi yake. Lakini kwa siku ya leo kipindi ni kingine, sio haya ambayo nimeongea hapo, lakini tutaongelea mahali pa kutisha ambapo Bamulolo Mabungulane, hao mnayoita ndani ya Biblia zetu za kisasa kwamba ni malaika walioanguka wa utaratibu wa mpangilio wa tatu walipo. Maana nyote mnajua kwamba kuna malaika kundi fulani, kundi moja ambalo ni la malaika walioanguka ambalo limefungwa hadi muda huu ambapo tunaongea, limefungwa, na nyote mnajua kwa nini lilifungwa, lakini hilo hatutaingia kiundani zaidi sana kwa siku ya leo, ila tutaongelea mahali ambapo wapo, ile sehemu ambapo wapo panatisha, na hiyo ndio sehemu ambayo tutaongelea kwa siku ya leo, kwa sababu mnatakiwa kuelewa kwamba sehemu ambapo Bamulolo Mabungulane ambayo mnasema malaika walioanguka wa daraja la tatu, aidha wenye wa utaratibu wa tatu walipo kwa wakati huu ambao wamefungwa, hiyo sehemu sio kwamba ni katika hali hii inayoonekana, hapana, iko nje kabisa, sio hii, sio hali hii kwamba wamefungwa katika hali hii, hapana, ni sehemu nyingine, yaani ukweli mwingine. Na katika nyakati zilizopita, kama jinsi mnavyojua, kuna manabii, kuna mapatriaki, kuna matriaki pia ambao walitenda mambo makuu zaidi sana ambayo tunayapata na tunayasoma katika Biblia, ndani ya Biblia, mambo ya ajabu kabisa. Walikuwa wakitoka nje ya mbingu zinazoonekana wanaelekea katika agizo kuu la vitu kiroho ili kwenda kuona mambo ya ajabu ya kutisha na mengine ya kutetemesha zaidi sana. Ndio maana tutaongelea mmoja kati ya hao watu mapatriaki ambao walifanya mambo ya ajabu, ambao waliona mambo ya ajabu, ambaye anajulikana kwa jina la Dubise. Ndio maana tunaenda katika kitabu cha Dubise ambaye ndani ya Biblia za kisasa wanamuita kwamba ni Henoko. Kwa hiyo tutaenda kwenye kitabu katika toleo lake halisi kabisa na la kweli, Dubise, ambalo toleo ndio hili hapa. Yes. Yote unaweza ukapata kupitia leseditionzululasan.com. Tutaingia kwenye sura yake ya kwanza mstari wa 200.
289, sura yake ya kwanza mstari wa 289. Na kabla ya kusoma, mnatakiwa kutambua kwamba, wapendwa wasikilizaji, Dubise ndiye waliyebadilisha, kama jinsi nilivyosema, waliyebadilisha jina lake wakamuita Enoki, aza Henoko, mambo kama haya. Lakini mnatakiwa kuelewa kwamba hayo majina ambayo wamebadilisha, majina ya asili ya mababu zetu, mapatriaki wetu, matriaki wetu ambao walifanya mambo ya ajabu, yalikuwa ni majina ambayo yana maana, yana umuhimu na yana maana kamili. Lakini wanaposema Enoki aza Henoko, haina maana yoyote. Lakini huyu tunayejua kwamba walimbadilisha jina lake ambaye anaitwa Dubise, maana ya Dubise ni kuanzishwa na tena kubatizwa. Yes. Na katika uzoefu wake wa kiroho lazima abatizwe. Kubatizwa sio unapofikiria moja kwa moja labda ni maji, no. Kwa sababu unatakiwa kwanza kuanzishwa. Ya unapata mafunzo, unafundishwa pa, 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 pa. Alafu unafika katika sehemu za wakati ambapo sasa unatakiwa sasa kufanya nini? Kubatizwa. Na ubatizo sio wa maji, ni ubatizo siwezi nikaingia zaidi sana huko. Kwa hiyo hilo ndio jina la Dubise, yani maana ya jina hilo la Dubise. Kwa hiyo yeye hakuanzishwa na watu, aweza hakuanzishwa na no, alianzishwa na roho za agizo kuu la vitu. Ndizo roho zilizomwanzisha Dubise. Na wakati wa uanzishwaji wake, wakati anapoanzishwa, ndipo akatawazwa sasa, ambayo inamaanisha kubatizwa. Hiyo ndio kutawazwa, yani ndio kubatizwa kwenyewe. Na moja kwa moja akalibeba jina lake la Dubise, akawa na jina hilo. Ndio maana tunasoma sasa katika mstari wa 289 inasema, Dibangane na Biedi walinisafirisha hadi kwenye ukweli mwingine, hapo niliona mahali pa kutisha. Hapa kuna kituo, alafu tunaingia ndani ya kituo. Kwa hiyo hapa Dubise ataanza sasa kutaja roho mbili zilizomwongoza katika safari yake ya uanzishwaji. Dubise alitakiwa sasa wakati wa uanzishwaji wake apate kuona mambo ya ajabu ambayo wengi kumrazi hawakuwahi kuyaona na hawawezi kuyaona hata wakati huu kwa walio wengi. Sasa tutaenda tena kutaja majina mengine ya mapatriaki za roho zingine, hizo roho ambazo zilizompeleka, zilizokuwa zikimwanzisha, na mjue na maana halisi ya jina, majina kamili ya roho hizo za agizo kuu la vitu zilizokuwa zikimwanzisha na maana yake ni kitu gani zaidi sana. Ndio maana tunaenda kwenye kitabu cha Dubise hicho hicho sura yake ya kwanza mstari wa 36 ambayo inasema, roho mbili zilizokuwa zimenitokea zinajulikana, moja chini ya jina la Dibangane. Dibangane ni roho ya agizo kuu la vitu. Kati ya hizo roho mbili ambazo zilikuja kumchukua Dubise na kumwongoza na kumwanzisha katika uanzishwaji wa hali ya juu ambao hatuwezi hata sisi wenyewe kuufikiria. Kwa hiyo anasema kwamba roho wa kwanza kabisa kati ya hizo roho mbili anaitwa Dibangane, na Dibangane maana yake ni kutunza siri. Kutunza siri maana yake roho hiyo inapomtokea Dubise, Dubise alitakiwa kuchunga siri ya hayo mambo atakayoenda kuyaona, kwa sababu asipochunga siri mambo haya yanaweza yakatokea, yanaweza yakabadilisha mpangilio mwingine katika taifa za katika watu ambao watakuja hapo baadaye. Kwa hiyo alitakiwa kila atakachokiona, kila atakachoelezwa zaidi sana apate kukichunga kama vile siri, kwa sababu kila jambo lina wakati wake. Kwa sababu tunajua kwamba ukitoa siri kwa mfano moja kwa moja kwa wale ambao hawakuchaguliwa, aidha kwa wale ambao hawajulikani, hilo ni jambo ambalo litakuwa ni ngumu zaidi sana kwa hao watu. Lakini yeye alitakiwa kwanza aanzishe, ikiwa alikatazwa hiyo siri kutokuiongea, aweza kutokuitoa, haikuwa kwa ajili ya familia yake. Kuhusiana na familia yake, alitakiwa kuanzisha kwanza familia yake. Hiyo ilikuwa ni hivyo. Kwa hiyo siri hiyo ilikuwa inakatazwa, sio kwa familia yake, hapana, lakini kwa wengine, na sio wote, maana kuna baadhi ya manabii Wa kipindi chake ambao walikuwa wanajua siri hii, lakini alitakiwa kwanza kuanzisha familia yake karibu, ambayo itajua mambo yatakayotendeka na namna maisha ya hapo baadaye yatakuwa namna gani kwa upande wa yeye Dubise mwenyewe. Kwa hiyo katika ufunuo, katika kitabu chake Dubise kulikuwa na ufunuo ambao Wumse, ikiwa mnatakiwa kuelewa, Wumse yule mwanayemuita kwamba ni Nuhu hakutakiwa kujua. Ndio maana aliambiwa kwamba ni siri. Yaani kulikuwa unabii unaohusiana na Wumse ambaye tunajua kwamba ni mjukuu wake, tunaweza tukasema. Mnaona? Kwa hiyo yeye Dubise alitakiwa kuficha unabii kwa mjukuu wake pate kujua pia, yaani isijulikane kwa Wumse, kwa sababu kulikuwa yani kumeelezea mambo yote ambayo yatatendeka atakayoyafanya yote Wumse. Mama, unatakiwa kuelewa kwamba hali hii tunayoishi wakati huu ambao tunaishi, wakati huu ambao unasikiliza video hii, huu ukweli umeshapita tayari. Mambo yote tunayoyatenda hapa yameshapita tayari, lakini ni kuhusiana na ulimwengu wa kiroho. Yaani roho za agizo kula vitu, maana zinaishi nje ya majira na nyakati ya sisi watu na wanadamu wanaoishi katika hali hii inayoonekana. Lakini ndio maana roho ya agizo kula vitu anapokutokea, anapokukujia wewe, haji wakati wako uliopo, haji wakati wako uliopita, haji wakati wako, yani ni wakati ambao sisi kwetu ni wakati uliopo, lakini tunaweza tukasema kwa roho zinazotoka katika agizo kula vitu ni wakati uliopita tayari. Tunaweza tukasema hivyo kwa sababu mambo kwao yameshapita, lakini wanakuja katika kipindi chako wewe kwa sababu wanaheshimu muda wako pia. Hili ni jambo ambalo siwezi nikaingilia zaidi sana kiundani. Kwa hiyo ndio maana aliambiwa kwamba kwa sababu kulikuwa Dibangane ambaye anawaambiwa, ndio maana yake kutunza siri ni roho kati ya hizo roho mbili ambazo zilimwanzisha, ambayo inamaanisha kwamba kutunza siri. Kwa hiyo siri yenyewe ilikuwa kwa ajili ya mjukuu wake ambaye ni Wumse pia, ambaye angelijua hayo mapema yangebadilisha kwanza, labda kubadilisha, kusababisha hatima yake na kuwa tofauti. Alafu anaendelea kusema nyingine kwa jina la Biedi, yani roho ya pili sasa inaitwa Biedi. Hizi ni roho za agizo kuu la vitu ambazo zilimwanzisha. Na unaposikiliza jina hili la Biedi, maana yake ni umahiri wa maarifa yaliyokatazwa. Ndio maana ya jina hilo la roho hiyo ya pili ambayo ilienda kumwanzisha Dubise. Kwa hiyo ni hizo roho mbili zilizomuongoza Dubise, ni hizo roho mbili zilizomtawaza Dubise, ni hizo roho mbili zilizomwanzisha Dubise pia. Ndio maana tunashuka kwenye kitabu cha Dubise sura yake ya kwanza mstari wa 290 ambaye anasema, katika sehemu hiyo ya kutisha ambapo kuna mabano woga, niliona shimo la ajabu na la kuogofya la fahamu. Kwa hiyo aliona sehemu, aliona mahali hapo ambapo ikiwa wakati huu kama jinsi Muledi anavyotuambia, hiyo sehemu tunaweza tukaiona sisi, aliyoiona Dubise, huenda tunaweza tukafa moja kwa moja au kuwa vichaa kulingana na nafasi hiyo, mahali hapo ambapo Dubise alipoona. Lakini Dubise pamoja kwamba ni mahali ambapo palikuwa pametisha kweli kweli, lakini alivumilia hayo yote. Kwa nini alivumilia? Kwa sababu jina lake halisi kwanza ni nini? Ni Dubise. Yaani jina lake linamaanisha kile anachokuwa anakiona yeye mwenyewe. Ndio maana kwanza ya jina lake, kwa sababu alikuwa katika uanzishwaji. Sasa Dubise ataeleza vizuri sehemu hiyo, aidha mahali hapo ambapo panatisha pako namna gani. Hayo ndio mambo ambayo Dubise ataenda kutuambia kwa siku ya leo, maana kuna wengine ambapo mahali hapo pakutisha wanaweza wakasema katika hali hii inayoonekana inaweza kuwa jela, inaweza kuwa labda katika nchi ambayo mtu anaishi, labda kuna matatizo kwake, labda ni mahali pa kutisha. Katika mji aweza kijiji ambapo unaishi, labda kuna mambo ambayo ni ya kutisha zaidi sana kwako, inaweza kuwa sehemu ambayo inatisha. Aidha sehemu ambapo tunajua kwamba ni nchi ambayo kuna vita, kuna majanga, mambo mbalimbali, inaweza kuwa sehemu kwa mujibu wako ambayo inatisha. Lakini mahali ambapo Dubise yeye aliweza kuona, aliweza kupenya na macho yake ya kiroho, sio macho haya bali ya kiroho, ni kitu ambacho hata demoni zenyewe Hata demoni zenyewe zenye uweza wa hali ya juu, zenye nguvu ya hali ya juu, zinaogopa. Unaona? Sehemu ambapo Dubise aliona, yani ni mahali ambapo hata demoni za daraja la juu ambazo zina uweza kuliko demoni zingine zinaogopa kwenda hiyo sehemu, zinaogopa kufika hapo, hawatamani hata kuona hiyo sehemu demoni zenyewe. Lakini Dubise alikuwa akiona kwa macho yake ya kiroho, anatazama vizuri. Ndio maana kitabu cha Demonolojia sura yake ya kwanza mstari wa 431 inasema hivi: woga wa pili. Hapa sasa wanaongelea kuhusiana na demon. Woga wa pili kuu wa demon ni kwenda kwenye shimo ambako bamulolo mabungulane, yani malaika walioanguka wa utaratibu wa tatu wapo. Huu ndio woga wa pili wa bamulolo wa demon zote. Wao wanaogopa kupelekwa sehemu ambapo bamulolo mabungulane wapo, wale wa daraja la tatu ambao walifanya mambo ya ajabu ya mseto na wamefungwa. Demon hazipendi kupelekwa sehemu hiyo, hazipendi kuona sehemu hiyo, kwa sababu kwao inatisha zaidi sana na wanaogopa hiyo sehemu. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho wanabiblia hawakuelewa hata kidogo, kwa sababu katika Biblia za kisasa wanamwambia kwamba demon zilimwomba huyo anayeitwa kwamba ni Yesu kwamba awapeleke katika kundi la nguruwe, lakini asiwapeleke kuzimu, kwa sababu abima tafsiri yake ni kuzimu, na tunaposema kuzimu sio chini ya udongo, hapana, wasiwadanganye. Kwa hiyo demon zilimwomba huyu anayeitwa Yesu kwamba asiwapeleke kabisa katika hiyo sehemu. Mnaona? Lakini wanabiblia hawakuelewa na hawawezi kueleza zaidi sana hiyo sehemu ni sehemu ya namna gani. Kwa nini demon zinaogopa kwenda sehemu hii? Kuna kitu gani zaidi sana? Hawawezi wakasema. Sasa na kuna wachungaji wengine wanaojiita kuwa ni wachungaji ambao ni wachungaji wa uongo, watakaosoma kwamba aidha wataongea kwamba kuzimu ni mahali ambapo ni jangwa. Watasema hivi. Sasa ikiwa ni hivyo kwamba kuzimu ni mahali ambapo ni jangwa, tangu lini demon inaweza ikaogopa kwenda sehemu ambapo ni jangwa? Demon itaogopa namna gani kwenda katika jangwa? Haiwezi kuogopa. Kwa hiyo mahali hapo pakutisha kwenye shimo ndipo walipofungwa baba zao, kwa sababu hao malaika walioanguka wa daraja la tatu, aidha utaratibu wa tatu, ndiyo waliokuja kufanya mseto kwanza na wanyama, ambapo demon zikatokea, mamiwata, nguvu za majini, au wanaoita samaki mtu, aidha mamba mtu, lakini sio mamba mtu, ni mamba wanadamu, samaki wanadamu, sio watu, kwa sababu demoni zote hazina rangi nyeusi. Hapana, demoni zote hazina rangi nyeusi. Hakuna demon ambayo ina rangi ya mtu mweusi, hakuna hata moja. Kwa hiyo wote wanaochora kwamba demon, kuna demon ambayo ina rangi ya mtu mweusi huko, sijui samaki mtu, haikuwaki. Jueni na mtambue kwamba huu ni uongo mtupu. Demoni zote zina rangi ya mzungu au za damu mchanganyiko, ndivyo ilivyo. Unaona, hicho ndio kitu ambacho mnatakiwa pia kukielewa. Kwa hiyo waliogopa kwenda sehemu hiyo kwa sababu baba zao wamefungwa hapo, na ni mahali ambapo panatisha kweli kweli, panatisha kumrazi. Wenda wangelisema kwamba kwa nini wanakataa kwenda sehemu ambapo baba zao wapo? Ni kitu ambacho labda wangefurahia kwamba wanaenda sehemu ambapo baba zao wapo, lakini sio hivyo. Kwa nini? Kudumanemu la sura yake 40 mstari wa 8 hadi 9 nasema hivi: Jokisabe alimuuliza demoni mkuu, jina lako ni nani? Dimuti majeshi, kwenye mabano jini, alijibu, kwa maana demoni nyingi zilikuwa zimemwingia. Kwa hiyo watu wanaweza sasa kujiuliza, kwa nini Jokisabe lazima aulize jina la demoni hiyo? Hiyo demon inaitwa namna gani? Je, ina maana kwamba yeye Jokisabe hakuwa anajua hiyo demon inaitwa namna gani? Hakuwa anajua jina la hiyo demon.
Mnatakiwa kuelewa kwamba Jokisabe anajua jina la hilo demon, la hiyo demon. Mtajua kwa nini sasa hadi ikiwa anajua, ni kwa nini aulize tena? Kwa nini aulize jina la demon ni nini? Na hayo maongezi yanamaanisha kitu gani? Hilo sitalitoa hapo. Sababu ya kwa nini Jokisabe lazima aliomba jina hiyo demon itaje jina lake, yeye ni nani? Kwa nini? Labda kwa maswali naweza nikajibu Luba Kiusa. Kitabu cha Dale sura yake ya kwanza mstari wa 128. Unatakiwa kuelewa kwamba ilikuwa ni kama vile siri katika taifa kuhusiana mahali hapo ambapo panatisha zaidi sana, kwa sababu sio kila mtu ambaye alikuwa anajua sehemu hiyo iko namna gani. Kwa hiyo ilikuwa kama vile ni siri ambayo ipo, lakini watu wa taifa walikuwa wanajua baadhi ni kitu gani ambacho kipo hapo. Ndio maana kitabu cha Dale sura yake ya kwanza mstari wa 128 nasema, neno la Loba halikuwaachilia Bamulolo Mabungulane, yani malaika walioanguka ambao walitenda dhambi kwa kuanzisha mseto na wanyama na kuzaliana na wanawake weusi wasioanzishwa. Lakini Mudima Bekokisedi aliwaingiza katika shimo la ajabu na la kuogofya la fahamu na kuwahifadhi kwa ajili ya hukumu. Swali la kujiuliza ni hili: Mudima Bekokisedi kweli kweli ni nani? Mudima Bekokisedi ni roho anayesimamia adhabu. Mudima Bekokisedi anapokuja hakuna mjadala. Kitabu cha Mbisane ambaye mnaita Yuda sura yake ya kwanza mstari wa 4. Mbisane sura yake ya kwanza mstari wa 4 nasema, kumbukeni hadithi. Hapa anawaelezea wale watu waliowahi kusikia hadithi hiyo kuhusiana na Bamulolo Mabungulane, baadhi kati yao waliofungwa. Ndio maana anaanza kuwaambia kwamba kumbukeni hadithi, kwa hiyo wapate kujua hiyo hadithi. Labda watu wamesahau, hamtakiwi kusahau. Kumbukeni ile hadithi kuhusiana na Bamulolo Mabungulane, malaika walioanguka wa daraja la tatu, ambao wamehifadhiwa, ambao wamechungwa, ambao wamefungwa kuzimu na ambao wamehifadhiwa kwa ajili ya hukumu. Kwa sababu kuna watu wengi wanaosema ikiwa Mungu yupo, kwa nini kuna vita duniani, magonjwa, kwa nini mauaji, kwa nini dunia ipo katika hali hii ambayo tunaiona? Watu wanauliza hizo swali, kwa nini, kwa nini, kwa nini? Na wengine wanauliza ni Mungu hakumfunga shetani mara moja wakati alipoanguka, wakati alipotenda dhambi? Kwa nini Mungu hakumfunga moja kwa moja? Au kwa nini Mungu hakumwangamiza moja kwa moja pamoja hata na malaika walioanguka na baadaye hao wengine demon ambao walikuja kuzaliwa baadaye? Kwa nini Mungu hakuangamiza hivi vyote vitoke tu basi watu waendelee kuishi kwa amani? Watu wanaweza wakauliza swali kama hizo, kwa sababu kila kitu kina sababu ya kuwepo. Ndio jibu hilo. Kwa hiyo wanaendelea kusema Mbisane Yuda 1:4, kumbukeni hadithi ya Bamulolo Mabungulane, yani malaika walioanguka ambao hawakuchunga heshima ya cheo chao. Kuna mkato wa pendo, alafu tunaingia ndani ya mkato wenyewe. Kwa nini Yuda anaongea namna hii hapa? Kwa nini Yuda anaongea namna hii hapa? Inamaanisha ni nini? Ni kitu gani anachokimaanisha kweli kweli katika msemo huu? Maana wengi labda walisoma andiko hili bila kujua kweli kweli alichokuwa akimaanisha. Nitasoma tena. Kumbukeni hadithi ya baadhi ya Bamulolo Mabungulane. Hapa hakusema kwamba kumbukeni hadithi ya baadhi ya Bamuloloma. Bali anasema kumbukeni hadithi ya baadhi ya Bamuloloma Bungulane, kwa sababu walikuwa tayari wameshaanguka. Yaani hawaongelei Bamuloloma ambao hawakuanguka, bali Bamuloloma ambao walioanguka, ambao wanaitwa Bamuloloma Bungulane. Na katika tafsiri ya Biblia zenu mnasema malaika walioanguka.
Ndio anaongelea hapa Yuda. Sasa hao malaika walioanguka wakiwa katika hali hiyo walidhihirisha tena nini? Kitu kingine. Wao kwanza wameanguka, lakini katika nani anguko hilo tena wameenda kudhihirisha kitu kingine tena. Mnaona hicho kitu wapendwa wasikilizaji, ambacho Yuda ndicho anachokiongelea hapa. Yuda hapa haongelei jinsi walivyoanguka anguko lao la kwanza, hapana, katika agizo kuu la vitu. Anachokiongelea hapa ni kile sasa ambacho walichokitenda tena baada ya anguko, tena wakaanguka kweli kweli tena, yani kwa sababu walienda kufanya kitendo kingine, aweza matendo mengine ambayo si mazuri tena na zaidi. Hiki ndio kitu ambacho Yuda anakiongelea, ambao hawakuchunga heshima ya cheo chao. Kuna mkato. Maana yake ni kitu gani anaposema kwamba ambao hawakuchunga heshima ya cheo chao? Maana yake hata kama malaika ataanguka, aiza ameanguka, aiza ataanguka, ni anatakiwa hata hivyo kuchunga baadhi ya heshima zake. Yes, lakini kutokana kwamba hawakuchunga heshima yao, hata kama walikuwa tayari wameshaanguka, tena walishuka na kuanza kufanya nini? Kuanzisha mseto na wanyama, na tena kuzaliana, aweza kwenda kuzaa na wanawake weusi hapa duniani. Hichi ndio kitu ambacho Yuda anakiongea kwamba wameanguka kweli, walianguka, lakini tena wameanguka tena zaidi, maana wao hilo kundi limekuja kufanya mseto, yani kuja kutembea na wanyama, demoni zikatokea, wakatembea tena wanawake, rangi zingine zote zikatokea duniani. Hiki ndio kitu, hii ndio hadisi ambayo Yuda anawaambia wale waliowahi kusikia hadisi hiyo kwamba kumbukeni. Bali tunajua kwamba kuna malaika walioanguka pia, lakini ambao ni wa daraja la kwanza, ambao ni wa daraja la pili. Hata shetani mudima bobero mbaya naye pia alianguka, lakini wao wote ambao nimetaja hawakuenda tena chini, hawakuenda kufanya mambo kama hayo ambayo hao malaika wa daraja la tatu walioyafanya. Mnaona, ina maana kwamba malaika wa daraja la kwanza, malaika wa daraja la pili na shetani bamuluma bungulane, shetani mudima bobe roho mbaya, hao hawaku, yani tunaweza kusema kwamba walichunga heshima yao. Wao walichunga heshima yao kwa sababu wao hawakushuka chini zaidi ya anguko ambalo waliloanguka. Mnaona wapenzi, na hiki ndicho alichokuwa akiongelea Yuda hapa. Haongelea hadisi ya Bamu Luma Bungulani walioanguka mara ya kwanza, no. Hiki ndio kitu ambacho anaongelea hapa moja kwa moja. Lakini waliondoka mahali walipokuwa, ndivyo anaendelea. Kwa hiyo Dubise pia anaongelea mahali hapo hapo ambapo Yuda anaongelea, anasema hapo ambapo walianza kujadiliana. Dubise aliona sehemu ambapo kabla ya kuja kushuka kutembea na wanawake, kutembea na wanyama, Dubise aliona hiyo sehemu ambapo walikuwa wapo wanajadiliana namna gani watakavyokuja katika dunia, namna gani watakavyokuja katika hali hii inayoonekana. Kwa hiyo ndio maana mnaona kwamba wakati tunaposoma Yuda pia anaongea kwa usahihi, kwa sababu naye pia alikuwa katika siri, alijua haya. Kwa sababu Yuda ili kuongea haya ni kwa sababu Mudi alimfunulia hilo ili apate kuyaongea na kuyajua gisi yalivyo. Kwa hiyo nikupenda kuonyesha kwamba tulionyesha kwamba Dubise alikuwa ameshindikizwa na roho mbili za agizo kuu la vitu. Lakini hata kama alikuwa ameshindikizwa na roho mbili za agizo kuu la vitu, Dubise tunajua kweli pia alikuwa na mudimu sana, alikuwa na mudi ndani yake. Na hayo yote ili kustahimili uwepo wa roho hizo mbili, ili apate kuwa nao katika njia hiyo ya uanzishwaji anayoipitia. Nafikiri hapa tuko sambamba, wapendwa wasikilizaji. Sasa wanaendelea kusema, kwa hiyo walifungwa, ndio Yuda huyo. Kwa hiyo walifungwa minyororo na Mudima Bikokisedi katika shimo la ajabu na la kuogofya la fahamu, wakisubiri siku kuu ya hukumu. Sasa mahali hapo kuna nini hasa, wapendwa wasikilizaji? Maana ni sehemu ambapo inatisha. Kuna kitu gani? Hapana moto, sio kwamba wako huko wanaungua, no, hapa ni Kuna kitu gani ambacho kinawasumbua? Kuna kitu gani ambacho kinawaogopesha zaidi sana? Kwa hiyo nikupenda kuambia kwamba hata muda huu ambapo tunaongea, hata muda huu ambao unasikiliza video hii, tambua kwamba malaika walioanguka wa daraja hilo la tatu, aidha wa utaratibu wa tatu, ambao wamefungwa, wako katika woga wa ajabu. Wana woga wa ajabu. Wenda nitaongea jambo moja ambalo labda kwa wengine ili wapate kuelewa, huenda wapate ufunuo. Kila mahali ambapo aidha ambayo ipo mahali ambayo yapo ni ya lugha. Kila mahali ambayo yanapatikana, ambayo mahali yapo ni ya lugha. Shetani yeye haumbi chochote, hajawahi kuumba chochote, haumbi chochote. Bamulolo Mabungulani ambao mnaita malaika walioanguka hawaumbi chochote, hawawezi wakaumba chochote. Demon za kila aina, za kila daraja haziwezi kuumba kitu chochote. Sasa watu wanapotengeneza kitu fulani, aidha vitu fulani, utakuta wengine wanasema kwamba nimeumba kitu fulani, kwa sababu wanapenda kuketi kati ya wawili. Mtasikia wamesema kwamba fulani ameumba, aliumba kitu fulani. No, umeumba namna gani? Kwa hiyo mnatakiwa kujua kwamba kufanya utofauti kati ya kuumba na kutengeneza. Maana kuumba ni kuumba kitu ambacho hakijawahi kuwepo, bali kitu ambacho unakitengeneza utambue kwamba mtu mwingine ameshawahi kukitengeneza. Lakini unachokifanya sio kwamba unaumba, unadhihirisha kitu ambacho kilichopo tayari, unakidhihirisha kwamba kipate kuingia katika uwepo fulani. Tunaona kwenye kitabu cha Dubise sura yake ya 291 hadi 298 nasema, niliona Bamulolo Mabungulani, yani malaika walioanguka, ambao walitenda dhambi kwa kuanzisha mseto na wanyama na kuzaliana na dada zetu weusi wasioanzishwa. Niliwaona katika sehemu hiyo ya kutisha ya hofu, ambayo ni shimo la ajabu na la kutisha la fahamu. Kwa hiyo Dubise aliona nyuso za hao malaika walioanguka Bamulolo Mabungulani. Aliziona zinafanana namna gani baada ya anguko, kwa sababu kabla ya anguko lazima watakuwa na nyuso zingine ambazo ziko tofauti, na baada ya anguko kutakuwa tofauti ambao upo sasa. Aliona hao malaika walioanguka, aliona namna walivyokuwa. Dubise aliona hayo yote. Sasa Dubise anaendelea kusema ndani mwa eneo hilo la kutisha ni kina, yaani hiyo sehemu ambayo aliona ambapo Bamulolo Mabungulani wa daraja hilo la tatu wapo, yani liko yani ni la kina, haijamaanisha kwamba ni chini ya udongo, hapana. Yani unapoangalia yani linashuka kweli kweli chini, jinsi alivyoona, yani ni la kina, la kuvutia na lenye giza. Wengine watauliza, aliona namna gani wakati kuna giza? Alikuwa na roho mbili ambazo zinamsindikiza. Alikuwa na Mundi Musangi, jina lake ni kuanzishwa, ndio maana yake. Atakosa kuona namna gani? Mnapoangalia ndani ya Biblia wanasema kwamba shetani ni prince wa giza, ndivyo anavyoandika. Ila ndani ya Biblia wanasema, sijui ndani ya Biblia za kisasa Kiswahili wanasema oh, shetani ni mfalme wa giza. No, katika Kifaransa wanaongea vizuri, shetani ni prince wa giza. Ikiwa yeye ni prince, lazima kutakuwa mfalme. Mnaona? Kwa hiyo kutakuwa mfalme, lazima kutakuwa. Ikiwa kuna ulimwengu wa giza, mjue kwamba nyuma ya ulimwengu wa giza, nyuma ya ulimwengu wa giza ule mnaoita ulimwengu wa giza, kwa mfano la kichaa, nyuma ya ulimwengu huu wa giza kuna tena giza lingine. Sikilizeni kwa makini, kuna giza lingine tena ambalo linashika giza la ulimwengu wa giza, yani ulimwengu wa kichawi, ulimwengu wa giza la kichawi. Lakini nyuma ya ulimwengu huo wa giza la kichawi, kuna ulimwengu mwingine wa giza ambao unaushika huu ulimwengu wa giza la kichawi. Nimeshawahi kusikia wengine wanasema kwamba shetani ndiye malaika wa kwanza aliyekuwa malaika wa kwanza kuumbwa. Ikiwa mjue mambo ya kiroho, afadhali mnakaa kimya, ndugu zangu. Watu wanaleta mafundisho ya aina ya ajabu ajabu, sijui niseme namna gani. Shetani ni kerubi wa mwisho kati ya makerubi wote kuumbwa. Yeye ndio alikuwa kerubi wa mwisho kuumbwa. Ikiwa kuna miliati na mamiliati ya makerubi, shetani ndiye aliyekuwa wa mwisho kuumbwa katika kundi la makerubi, na hakuna kerubi mwingine aliyeanguka, ni yeye tu. Hiyo mnaelewa gisi tunavyosema. Kwa hiyo wanamwambia kwamba giza hilo ni fahamu moja, yani lina ufahamu, yani ni fahamu hilo giza, na mnatakiwa kuelewa kwamba hilo giza hilo hata shetani analiogopa. Mwa unasema kwamba shetani ni yuko katika ulimwengu wa giza, lakini mnatakiwa kuelewa yuko katika ulimwengu wa giza la kichawi. Maana unaposema ulimwengu wa giza haijakuwa vibaya, maana maisha yametokea katika giza. Kwa hiyo unaposema kwamba ulimwengu wa giza, kupenda kumaanisha kwamba unaongelea kuhusiana na ulimwengu wa shetani? No. Yaani ulimwengu wa giza ikiwa ni kuhusiana na shetani, unasema ulimwengu wa giza la kichawi. Maana unaposema ulimwengu wa giza, kuna giza lingine ambalo si la kichawi. Maana usiku unapojidhihirisha unaona giza, haijamaanisha kwamba ni shetani ambayo unaona, aidha ni ufalme wa shetani ambao umejidhihirisha, hapana. Kwa hiyo unatakiwa kufanya utofauti wa mambo kama hayo, ndugu zangu, ni muhimu sana katika mambo ya kiroho. Kwa hiyo hilo giza ambalo lipo nyuma ya giza hilo la kichawi, shetani anaogopa, yuko katika woga hadi muda huu ambao tunaongea, lakini hilo hawezi akalionyesha kwa wale ambao yuko nao, mara yake walioanguka na pamoja na demon ambazo ziko katika sehemu nyingine, maana demon haziko sehemu moja ambapo shetani yupo, hapana. Hilo mnatakiwa pia kulijua. Kwa hiyo shetani mdima bobero mbaya, hata anapokuwa katika ufalme wake anaogopa, anaogopa. Maana mjue kwamba sehemu anapokaa aidha alipo sio yeye aliyeumba. Ni Loba kupitia madhihirisho ya mapenzi yake ndiyo aliyeumba. Na ikiwa yuko hapo, yuko mikononi mwa nani? Ingawa Loba hana mikono, yuko katika uwepo wa roho za agizo kula vitu, ndizo zinazomweka hapo. Roho ya uwepo ndiyo inayomweka kwanza shetani atulie hapo. Sasa wakati gani ambapo unaweza mkasema kwamba oh, sijui shetani ni mpinzani wa Luba aidha wanano mengine? Haikuwagi hivyo. Utakuwa mpinzani wewe uko katika mamlaka yote, yani umeshikwa, utakuwa watu watafanya hivi tu mbwa na unamalizika. Kwa hiyo mambo ya kiroho sio kama jinsi mnavyofikiria ndugu zangu. Sasa mnatakiwa kuelewa kwamba anaendelea kusema niliwaona, anayesema ni Dubise, niliwaona hao bamuloma bungulani, yani malaika walioanguka, wamefungwa minyororo katika shimo la ajabu na la kuogofya la fahamu. Wamefungwa minyororo. Msifikiri kwamba ni minyororo ambayo inanunuliwa dukani, eh? No, sio minyororo hiyo, na sio kwamba labda ni mkanda wa suruali ndio wanafungwa, no. Hayo sio kamba za ambazo mnafungia mbuzi, no, hapana. Kwa sababu hao wanaojiita kwamba ni Wakristo katika karibu kila dini wanasema kwamba sijui wanapokuwa katika mambo ya kuomba wanasema wanamfunga shetani. Hey, tunamfunga shetani, tunampeleka kwenye sijui mahali ambapo pana ukame, aweza kupana ukame. Ne. Wakati unaposema kwamba unamfunga shetani, unamfunga na kamba gani? Unaposema kwamba unamfunga shetani, unamfunga shetani kwa kutumia kamba gani? Walio Kongo wanasema wanamfunga shetani, walio Tanzania wanamfunga shetani, walio Kenya wanasema wanamfunga shetani, walio Ulaya wanasema wanamfunga shetani. Kuna washetani wangapi ambao mnawafunga? Shetani ni mmoja tu.
Ni vizuri kujua mambo ya kiroho jinsi yalivyo, ndugu zangu. Kwa hiyo Dubise katika uanzishwaji wake anaendelea kusema, niliona jinsi Babu Mabungulani malaika walioanguka walivyoingiwa na hofu wakisubiri hukumu. Wakati huu ambapo hata muda huu ambao tunaongea, kitu kinachowachanganya zaidi na kinachowasumbua zaidi au Babu Mabungulani ambao wamefungwa, wanajiuliza ni namna gani hukumu itakavyotendeka. Hicho ni kitu ambacho kinawasumbua na hawajui itakuwa namna gani, hukumu itakuwa namna gani. Wako katika giza kweli, na wako katika woga wa hali ya juu. Sasa woga ambao malaika walioanguka wa utaratibu huu wa tatu ambao wamefungwa, woga ambao wanao watoto wao sasa, demon zinahisi maumivu za woga ambao baba zao wanao, na ndio maana demon zina hasira na sisi, zina hasira na sisi. Haijalishi ukubali kweli hii ya neno la Luba, usikubali kweli hii ya neno la Luba, umtumikie ibilisi shetani, usimtumikie. Wakati unapozaliwa tu kutoka kwenye tumbo la mama yako, daktari anachukua mtoto, aweza sijui nani mgunga, aweza mwanamke anachukua mtoto, yaani unatoka tu nje, vita vyako vimeanza. Yaani hapo moja kwa moja vita vyako vimeanza. Yaani kuzaliwa tu vita vyako vimeanza. Ukubali neno, usikubali, utembee katika mambo ya kishetani. Ulimwengu wa giza la kichawi hauna haja ya hivi vyote. Yaani wanapokuona tu uwe unawatumikia uwe nani, yani tayari umeshakuwa adui moja kwa moja. Hicho ni kitu ambacho unatakiwa pia kukielewa vizuri, wapendwa wasikilizaji. Kwa hiyo hichi ndio kitu ambacho kinawasumbua. Kwa hiyo woga ambao baba zao wanapata, watoto nao pia wanahisi woga huu, na ndio maana walikataa, wakamwambia, hatutaki kwenda humo, humo mnatisha humo, tunajua kinachotendeka humo ambamo baba zetu wamo. Humo hatutaki kwenda humo, msitupeleke humo, afadhali utupeleke ndani ya nguruwe, ndani ya Biblia za kisasa. Ndio maana demoni zinapenda kulipiza kisasi. Demoni zinalipiza kisasi kwa sababu baba zao wanateseka, na ndio maana demon haziwezi kuachilia zituache hivi hivi, no, lazima pambano. Wanafanya kila kitu, hata shetani, hata babu Lulumabungula na wengine ambao wote hawawezi kuachilia. Unapozaliwa vita vimeshaanza. Hili ndio jambo ambalo mnatakiwa kuelewa, ndugu zangu. Unapozaliwa vita vyako tayari vimeanza, vita vimeanza. Kwa hiyo wewe unayokataa neno la Luba, wewe unayekubali, unapokuwa katika hali hii inayoonekana tayari vita vyako vimeshaanza, ndugu yangu, moja kwa moja vimeanza. Ndivyo ilivyo. Dubise anaendelea kusema, na pia nikaona kwamba hao Babu Mabungulani malaika walioanguka walishikwa na woga kwa sababu ya uwepo wa viumbe mseto wa ajabu ambao hujificha katika shimo la kuzimu. Oh, yeah. Hey, yeah. Hivyo viumbe ambavyo vinaelezewa hapa ni viumbe vya namna gani? Ni viumbe vya namna gani? Bora ambia kwamba maana, yani ndani ya kuzimu, hiyo mahali ambapo Bamlo Mabungulane wa daraja la tatu wamefungwa, kuna viumbe mseto, kuna viumbe vingine mseto humo, lakini viumbe hivyo havifungwi, no. Sio kwamba ni viumbe ambavyo vimefungwa, no, hapana.
viko huru, ni viumbe ambavyo viko sehemu yao. Yaani tunaweza tukasema wao ndio walinzi wa sehemu hiyo, yaani viumbe hivyo ndio walinzi, na hivyo viumbe ni vya agizo kuu la vitu. Hivyo viumbe mseto ni vya kutisha. Kwa hiyo ndio maana wanawaambia kwamba demon na baba zao wanaogopa hivyo viumbe. Yaani uwepo wa hivyo viumbe tu humo walimo ni woga wa ajabu, ni tatizo la kutisha sana kwa Bamuluma Bungulani wa daraja hilo la tatu. Mnaona hicho kitu wapendwa sana. Sasa baada ya kuona hicho kitu, baada ya kuona sehemu hiyo ya kutisha, Dubise anaendelea kusema, kisha nilipaza sauti nilipoona mahali hapo pa kutisha. Ni mahali gani pa kutisha na kuogofya? Dubise ambaye alikuwa na uhakika kwamba ameokolewa, ambaye alikuwa na uhakika kwamba analindwa na roho mbili ambazo ziko pamoja naye, ambaye anajua kwamba yeye alikuwa na mudi na alikuwa na uwezo wa hali ya ajabu, lakini alichokiona hadi akalalamika kwa sauti kubwa, ni mahali gani pa kutisha na kuogofya? Ndipo Biedi, moja kati ya roho zilizokuwa pamoja nami, alinijibu na kuniambia, Dubise, kwa nini uko katika msuko msuko? Oh, loba, yani wasiwasi ndani ya mabano. Me Dubise, unafikiri tutakuingiza humo? Kwani unaogopa kitu gani? Me, una wasiwasi ya kitu gani? Eh? Unaogopa nini? Kwa sababu anaweza kajisemeza kwamba sisi hapa duniani katika hali hii inayoonekana kweli kweli tunakula, tunakunywa, tunafurahi, tunacheza, lakini katika ukweli mwingine ambao si wa hali hii inayoonekana kunatendeka mambo ya ajabu tena ya kutisha, ya kuogofya. Alichokiona akasema no, hapana, iko na mudi, iko na roho mbili ambazo zinamsindikiza, ana uhakika kwamba ameokolewa, lakini uoga ambao aliupata katika kitendo cha kuona hiyo sehemu alishindwa kuelewa. Ndio maana naendelea kusema, kwa nini mshtuko huu wa kuona mahali hapo pa kutisha, kwa kuona mahali hapa pa huzuni? Kwa nini mshtuko? Kwa nini msukumo? Kwa nini wasiwasi, Dubise? Lakini kitu ambacho mnatakiwa kuelewa ni kwamba hivyo viumbe mseto ambavyo vinapatikana sehemu hiyo ambavyo vipo humo havina woga na sehemu hiyo, hawaogopi kwa sababu ni mahali pao. Nimewaambia kwamba wao ni walinzi wa mahali hapo, na mlinzi hatoki kwenye dirisha, anatoka kwenye mlango. Maana si mnaona kuna magereza, kuna walinzi ambao wako hapo na kuna vibaka ambavyo vimefungwa hapo hapo, lakini haijamaanisha kwamba walinzi kwamba nao pia wamefungwa. Hapana, mlinzi akipenda anatoka tu anatoka kwenye mlango, anajiendea kwenye anaenda tena anakuja kuingia. Hili ndio jambo ambalo mnatakiwa kulielewa. Kwa hiyo wanamwambia kwamba Bamuluma Bungulani wa daraja la tatu wanaogopa hiyo sehemu, wanaogopa mahali hapo. Mnaona wapendwa wasikilizaji, hapo ndipo mahali pa kuwekwa kizuizini kwa Bamuluma Bungulani, malaika walioanguka. Dibangani pia aliongezea, na watakuwa wamefungwa humo mpaka siku ya hukumu. Hivyo ni kupenda kuambia kwamba shetani hawezi kuambia wenzake, sijui wale wengine ambao hawakuanguka kwamba hey, mnaona jinsi wenzetu wamefungwa pale, tujikusanye ili twende kuwakomboa, kama jinsi tunavyoona katika filamu wanaenda wanajikusanya wende. Haiwezekani, kwa sababu kitu cha kwanza njia haipo na ipo, na watapitia wapi?
Wapendwa, nikupenda kuambia kwamba ndani ya Biblia za kisasa ndio maana hawakupenda kuweka kitabu cha Dubise, ingawa ni vitabu vingine ambavyo yani wameweka mikanganyiko ya kutosha zaidi sana, lakini hawakutaka kuweka hata kidogo, kwa sababu kitabu cha Dubise, hata vitabu hivi vingine vyote ambavyo kuna makosa vya Dubise, kwa sababu ni zaidi ya tafsiri hata 12 za kitabu cha Dubise wamewekaweka mambo ya ajabu ajabu. Hivyo vitabu vinapinga hata Biblia, vinapinga huyu wanayeita kwamba ni Yesu. Unaona hivyo vitabu hivyo. Sasa hiki ndio uhalisia wa historia ya mambo yaliyotendeka. Haya mambo ambayo tunayasoma tunayatoa humu. Mnaona wapendwa wasikilizaji, ndio maana hawakutaka kuweka, wakasema kwamba oh, ni vitabu vya kuwekewa mashaka. Vya kuwekewa mashaka kwa kitu gani? Kwa sababu wanajua kwamba wakiweka hicho kitabu kitapinga Biblia yao, kitapinga huyu Yesu wao, kitaonyesha kweli yote ambayo wamekuwa wameficha kwa sehemu kubwa zaidi sana. Ndio maana hawakuweka. Na kitu kingine ambacho waliacha kuweka kwa sababu walijua kwamba tukiweka watu watajua, weusi watajua kwamba ni historia yao. Kwa sababu wanajua kwamba ni historia ya mtu mweusi. Sasa wakiweka hiyo tayari kila kitu, alama zitaonekana na watajua. Na ndio maana wakaweka sasa toleo mbalimbali za kitabu cha Henoko, toleo za kutosha zaidi, ili mweusi asipate kujua ni wapi ambapo ukweli upo. Yaani wewe unaposoma toleo moja, mwingine anasoma toleo nyingine, mnakuja kuongea, mkanganyiko unaingia, aidha kunakuwa sasa nini, kama vile ubishi kati yenu. Ni hivyo tu. Kwa hiyo nikupenda kuambia kwamba ndugu zangu, kuna mahali ambapo panatisha mkiona, kama gisi Muledi anavyosema, lakini neno linaruhusu kwamba msipate kupenya hilo kwa wakati huu, yaani tusipate kuingia katika sehemu hizo kuona mambo yalivyo, maana bado hatujakuwa kiroho zaidi sana, unaona, kwa sababu wakati ukifika, Luba kwa neema yake kupitia neno lake anaweza kutuonyesha tukaona mambo mengine ambayo yapo. Kwa hiyo hiyo ndio mahali ambapo aidha ndio sehemu ambapo inatisha, ambapo Bamuluma Bungulani wa daraja la tatu wamefungwa, na ndio maana wanauoga wa hali ya juu. Demon hazipendi kwenda sehemu hiyo, kwa sababu kuna viumbe ambavyo ni mseto ambavyo viko humu ambao ni walinzi, na kuna giza la ajabu, na nyuma ya giza hilo kuna giza lingine ambalo linashika hilo giza la ulimwengu wa giza. Shetani anaogopa kwa sababu Luba ni Luba tu, muumba pekee wa kweli, na mwalimu ni mmoja Zulula. Luba anaendelea kujitukuza. Ainsi soit-il.